Pokea sifa zote, heshima na utukufu, maana uko mahali hapa. Asante kwa ajili ya wingu la uwepo wako lililotanda mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Roho Mtakatifu, fungue moyo wa kila mtu kwa mamlaka ulionipa. Naangusha kila wazo baya ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Nateka nyara kila fikra ikapate kusikia na kutii lile ambalo umekusudia kusema na kila mtu aliyeingia mahali hapa. Kila aliyeingia katika malango haya asitoke kama alivyoingia, atoke na msaada wako katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Kitabu cha Luka mlango wa 11. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 9 mpaka mstari wa 13, nasoma kwa msaada wa Mungu. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye na baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Nitumie muda huu tena kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya uongozi wa usharika, mchungaji kiongozi na mkuu wa pili wa jimbo la Hai, Mchungaji Dominic, pamoja na mkuu wetu wa jimbo ambaye amekuwa kama baba kwangu, amekuwa baraka sana kwangu katika huduma. Baba, nawashukuruni sana. Nawashukuruni sana kwa kunipa heshima ya kuwa mjini leo. Kwetu ni kule Ngare Nairobi. Leo niko town. Mungu awabariki sana. Kupata neema ya kuja town si lazima unaona muujiza. Kipofu kaona mwezi. Hallelujah. Nawashukuruni sana na washirika wa Hai kwa upendo wenu. Tangu tulipokuja tumepokelewa vizuri. Hallelujah. Kichwa cha somo leo kinasema ombeni nanyi mtapewa. Hallelujah. Ombeni nanyi mtapewa. Maandiko tuliyosoma ni muendelezo wa mafunuo kwa wanafunzi wa Yesu na mafundisho kwa Yesu. Kwa Yesu ni mafundisho anawafundisha wanafunzi wake. Kwa wanafunzi ni mafunuo. Mafunuo ni ufahamu juu ya kitu ambacho mtu hukuwa unakijua, kitu kilichokuwa kimefichika huko sirini, na sana sana fumbo lililoko kwenye ulimwengu wa roho, afu unalifunuliwa, ni kuondolewa kwa pazia au kwa kifuniko kinachokufanya usijue ndani kuna nini. Bwana apewe sifa. Hasa kulikuwa kuna hicho kifuniko ambacho wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu, wakaona Yesu akifanya mambo makubwa, ishara na ajabu. Maisha yakawa simple, bila kuvua samaki, bila kufanya biashara, bila kulima, wanakulaga tu. Yesu akiomba chakula kinakuja, akiomba anawaambia nendeni mkavue samaki. Wakivua samaki wanakuta pesa ndani ya mdomo wa samaki, wanalipa kodi. Wakiumwa wanaombewa tu wanapona. Kwa hiyo maisha yalikuwa simple, hayana gharama. Ni ukipata tu shida unasema Bwana mkubwa, mambo hayajakaa vizuri. Bwana apewe sifa. Hasa hiyo ilikuwa ni kwa Kiingereza wanasema extraordinary kind of life. Ilikuwa ni maisha ambayo si ya kawaida, yamepita kawaida ya kibinadamu. Hayako kwenye formula ile ya kibinadamu kwamba lazima uhangaike, lazima uende kwa daktari, lazima utafute pesa. Haikuwa hivyo, ilikuwa tofauti. Watu wanaomba wanapona, wanaomba chakula kinakuja, mambo yanakuwa mepesi. Sasa kwa hiyo kulikuwa kuna fumbo, wanafunzi wakawa wanajiuliza kila siku, inakuwaje haya mambo yanatendeka kwa wepesi kiwango hichi?
Katika kutafakari kwao wakagundua kuna mahali Yesu anakimbiliaga kabla hajafanya haya mambo. Kuna mahali anatokeaga. Lakini wakanoti kwamba hata baada ya kutenda muujiza wote kuna mahali anakimbiliaga. Wakagundua kwamba Yesu anatokeaga mlimani kwenda kwenye huduma. Na wakagundua ya kwamba akimaliza tu huduma anawaambia nendeni, tangulieni, nitawakuta. Tangulieni kwenda Yerusalemu. Yeye anapanda mlimani, wao wanaenda. Alafu wakifika njiani wanakutana naye anatembea juu ya maji. Kwa hiyo ule uwezo wa kutembea juu ya maji ametoka nao kule mlimani. Kwa hiyo wakawa wanafikiri anaenda kufanya nini kule mlimani, kwa sababu kuna wakati alikuwa anaenda na Petro na Yakobo na Yohana, wakagundua alikuwa anaomba sana. Kwa hiyo shida ya wanafunzi ni chakula kisicho na stress. Shida ya wanafunzi ni uponyaji usiokuwa na kuhangaika na mapesa, sijui kwenda kwa matibabu huko na wapi. Shida ya wanafunzi ilikuwa ni kulipa kodi kirahisi rahisi. Shida ya wanafunzi ilikuwa ni kutokushikwa na mapepo, kuishi maisha salama. Lakini walikuwa wanatafuta chanzo cha kuweza kupata hayo yote, wakagundua ni maombi. Hallelujah. Hallelujah. Kwa shida ya wanafunzi wa Yesu haikuwa kuomba, shida yao ilikuwa ni matokeo ya kuomba. Kwa sababu hiyo, kwenye Luka mlango wa 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Hallelujah. Kwa hiyo sasa baada ya wanafunzi kugundua siri ni maombi, wakasema tuna sisi tujue kuomba. Kwa hiyo hao wanafunzi walitamani kufundishwa jinsi ya kuvua samaki, kwa sababu samaki waliziona, wakasema huyu mtu akiondoka, tusipobaki na haya maarifa hatutapata hii furaha tunayoipata. Kwa hiyo wakasema tufundishe kuomba. Kwa hiyo akawaambia, salini Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hiyo akawaambia kitu cha msingi ni kuhakikisha kwanza ufalme wa Mungu uko katikati yenu. Sasa ufalme wa Mungu kuwa mahali unaletwa. Unaletwa na nini? Na toba. Toba ni nini? Ni kubadilika. Toba sio kuomba. Toba ni kubadilika. Toba ni neno la Kigiriki ambalo linatafsiriwa kwa Kiingereza repent. Repent tafsiri yake ni turn around, maana yake geuka, au tafsiri nyingine think differently, fikiri tofauti, badilisha mfumo wako wa kufikiri. Kwa hiyo kutubu sio kulia na kutoa makamasi. Kutubu ni kusema kuanzia leo pombe basi. Ukiacha wewe umetubu hata kama hujaomba. Maana yake umebadilika. Maana yake umegeuka. Wewe sio yule tuliyezoea kukuona. Hallelujah. Hii kuomba, hii ni kitu kingine. Hii ni kuomba, tunapoomba rehema, msamaha, maana yake tunaomba Mungu aondoe adhabu juu ya yale mambo ambayo tulishakosea. Lakini swala la kutubu, hata utoe makamasi hapa, ukirudi pale ukifanya hicho hicho hujatubu. Na swala la kutubu pia ukibadilika hata usipoomba, Mungu anaona kwamba huyu ametubu, amebadilika. Hallelujah. Kwa Yesu alisema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Badilisheni mfumo wenu wa kufikiri ya kwamba kila kitu lazima kiende kwa sistimu hii. Mkibadilisha mfumo wenu wa kufikiri, mkibadilisha matendo yenu, kubadilisha mfumo wa kufikiri maana yake ni imani. Kutengeneza imani mpya, wazo jipya kwenye akili yako, namna ya kukabiliana na changamoto zako tofauti na lile wazo la zamani lilokuwepo. Hallelujah. Mkifanya hivyo ufalme wa Mungu unakuja. Sasa ufalme wa Mungu ukiwa unatembea nao, ukifika mahali haujakemea mapepo yanapiga kelele. Bwana una nini na si una nini na kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu inatembea na hiyo nguvu kaipata wapi? Amebadilika, alafu anaomba. Kwa hiyo Yesu anapokuja hapa sasa anawaambia ombeni nanyi mtapewa. Ni kama anaweka mkazo kwamba kwa kuwa mmetamani niwafundishe kuomba, basi tafadhali msiishie kupuuza nilichowafundisha, kitumieni. Ombeni nanyi mtapewa. Kwenye Biblia Message Translation Bible inasema hivi, ask and keep on asking, it shall be given to you. Yaani sio issue ya kuomba na kuondoka.
Ni kuomba, kuomba, kuendelea, kuendelea, kuendelea mpaka uone kimetokea. Haleluya. Kwa hiyo sio issue ya kuomba na kuacha, ni kuomba mpaka uone kimetokea. Ndugu zangu, Ibilisi kwa kutambua umuhimu wa kuomba haruhusu watu waombe kirahisi. Kwa hiyo issue ya kuomba ni jambo linapigwa vita, maana ndio chimbuko la utendaji wa Roho Mtakatifu katikati ya jamii au kwa mtu yoyote. Hakuna namna kanisa linaweza kuwa imara zaidi ya kiwango chake cha kuomba. Sasa shetani akijua kwamba kanisa likiomba huu ufalme utazidi kuenea, analiataka kanisa lisiombe. Ziko njia nyingi za ibilisi kumzima mtu asiombe. Njia moja hapo pia ni stress. Sipendi sana kumwambia mtu omba, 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 kwa sababu kila mtu anajua kwamba nikiwa na shida natakiwa niombe. Kwa kumwambia mtu of course ni sawa, tunamwambia, lakini ukimwambia mtu sio jambo geni, anajua cha kunitoa hapa ni maombi. Lakini akianza kuomba analala, anasema naomba, anaishia kufanya unaliombea hilo kitu lenyewe unaliombea, unasikia hasira, afu uliombei tena, unaishia tu kusunya. Asa kwenye kanuni za kuongoza kuna kitu kinaitwa divide and rule. Yaani katika kuongoza watu mara nyingine kuna sehemu viongozi huwa wanawagonganisha watu ili mkipigana pigana aweze kuwa control. Wangapi wananielewa? Watu wawili wanaogombana wanasahau uadui wao na wewe, wanakufanya wewe rafiki ili uwe sehemu ya kusupport uadui wao. Kwa sababu hiyo kanisa nalo shetani akitaka kulipiga kanisa anawapiganisha. Hamuelewani, msikilizani, unasahau wajibu wa kuliombea kanisa, mnaishia kushindana. Wakati mnapigana vita, mnafahamu nchi inaitwa Congo DRC. Inawezekana tangu umezaliwa unasikiaga tu ni vita pale. Hakujawahi kuwa na amani. Unafikiri labda ile nchi ni ya watu wenye roho mbaya sana kuliko sisi, labda watu wanapenda vita. Ni nchi yenye madini, inasemekana ina madini pengine kuliko nchi zote duniani. Narudia tena, nchi ya Kongo inasemekana ni nchi tajiri kwa madini. Katika nchi tajiri kwa madini duniani ni Kongo. Kwa hiyo Kongo itakuwa iwe taifa tajiri kuliko mataifa yote duniani. Lakini ni taifa maskini. Lina watu waliochoka. Sasa nchi nzuri nini? Wanapigana tu, ni boom boom, mabomu, madini hayo, ndege inaondoka. Hiyo. Yeye mnadundana, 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 vinachotwa, vinachotwa, vinachotwa. Hiyo ni strategy, huo ni mkakati wa kufaidi. The same na kanisani, the same na kwenye familia, the same na kwenye kampuni, kwenye biashara yoyote. Ukishaanza kushindana na watendaji wako, jua hapo shetani ameshaingia na ujue kuna kitu kinaenda kupotea. Kuna familia mtoto akifika form 4 kabla ya mtihani, baba na mama waelewani, na baba anasema silipi ada. Sasa mtu mjinga anaweza kumwangalia tu yule baba, lakini shetani ameshaingia hapo, kashaona future yule mtoto. Kwa nini baba asichepuke siku zote hizo? Amesubiri mtoto amefika form 4. Kwa vita ikiingia, vita ikiingia, ndoto za mtoto zinakatikia pale. Kama mnaelewa nipungie mkono. Hallelujah. Nimesema moja ya vitu vinavyoua kusudi la Mungu katika kuomba ni stress. Na stress zinaletwa na vita, migongano. Kanisa lina wajibu wa kuomba. Ukishakuta waombaji ni wasodoaji, hiyo imeenda hiyo. Waswahili wanasemaje? Hiyo imeenda.
Ukishakuta waombaji ni wasodoaji, hiyo imeenda. Maana yake nini? Hakuna roho ya Mungu tena hapo. Maana yake vita ya rohoni ambayo itakuwa mtu apigane na shetani imeshahamia mwilini. Kwa hiyo wakati mnagombana, mnagombana ninyi kwa ninyi, mnagombana viongozi kwa viongozi, vipawa vinaondoka, kazi zinalala, ibada inakufa, maporomoko yanatokea, uharibifu unatokea. Kwa nini? Kwa sababu walinzi wameacha kazi ya kulinda, wameanza kupiga makelele na maadui wamewasikia wako wapi? Haleluya. Ukiona mahali popote pana vita na migongano, hakuna roho ya Mungu hapa. Na kama hakuna roho ya Mungu, hakuna maombi. Kwa sababu hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo Roho ndiye atuwezeshaye kuomba. Kwa hiyo kukishaingia vita, kuna roho ndio, lakini sio roho wa Mungu, ni roho wa Ibilisi. Na roho wa Ibilisi hachekagi na roho wa Mungu. Yaani hakunaga urafiki hapo. Njia nzuri ya kuchomoka kwenye mtego kama huo ni repent, kutubu, kugeuka. Watu washtuke, mama ashtuke, hapa hii familia inaenda porini. Acha nisianze kupigana tena kelele na hao watoto, acha nikapige kelele madhabahuni kwa Bwana. Nilie na Bwana na sadaka yangu hapo mpaka nione njia imetokea. Haleluya. Haleluya. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanapigana mwilini, wanashindana katika mwili, na bahati mbaya mpaka wale tuliowategemea wameacha kupambana na ibilisi katika roho, wanashindana katika mwili, na hapo itakula kwetu. Inataka mtu mmoja mwenye akili afunguke, azame magotini. Na huwezi kuomba usipokuwa na upendo. Unamwombea mume wako afe, hakika utaona ameota kitambi. Kwa nini? Kwa sababu ni mtumishi wa Bwana. Wewe ndio akili zako za kuambia afe, lakini Mungu ana agano naye. Sasa Mungu sio hasara kama unavyofikiri. Kuna watu hawajanielewa. Ukiona unamwambia mtu afe, kama huyo mtu sio mchawi, huna roho ya Mungu. Ni shetani yuko ndani yako. Na hutajibiwa kama unabisha wewe kaombe, au kama kuna mtu umemwombea afya, ushaye kufa. Afi, na ukimwekea sumu unashangaa machale anamcheza. Hallelujah. Leo tunaweka wakfu viongozi, rafiki yangu. Kitabu cha Warumi mlango wa 13 mstari wa kwanza. Warumi 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Sema kwa Mungu. Kwa hiyo nataka ufanyeje? Kuna sababu ya kuongeza neno hapo? Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu. Ukishindana na kiongozi wako wa jumuiya unashindana na nani? Kwa sababu amewekwa na Mungu. Hata kama ana madhaifu, shindana naye, umeshindana na Mungu. Hivi nimwambia kwamba mimi nachana kidogo. Yeah, yo. Sijasema kwamba nachana. Sasa ule wimbo wangu unasema hivi, unasema sita pigana vita, vita ni vya Bwana, unapigana nami, pigana na Mungu. Hiyo ni inachana hiyo hip hop. Kienda kwenye akaunti yangu utaikuta. Sasa ukishindana na mpakwa mafuta wa Bwana, yeye hata kugusa yale mafuta yaliyoko juu yake yatakushughulikia. Kwa sababu hata unapompiga vita saa nyingine hata anaweza asijue. Sasa wale watu wakitoka hapa madhabahuni leo wanatoka nayo mafuta. Wewe ndio unajua ni mlevi, Mungu anajua amemwekea mafuta yake. Wewe ndio unajua kwamba hafai, Mungu amemwekea mafuta yake. Na Mungu anajua madhaifu yake. Kwa hiyo cha kufanya, Siwatetei watu katika maovu yao. Mimi nalitetea kanisa lisipate laana kwa sababu ya kushindana na mafuta au wakfu ya Mungu aliyomuita mtu wake. Haleluya. Kwa hiyo anasema amwasie mwenye mamlaka, amwasie maana yake kwa kinyume chake. Anashindana na Mungu. Nao washindanao na Mungu watajipatia hukumu. Mwambie mwenzako usitafute hukumu kwa kushindana na viongozi wako. Biblia inasema mstari wa 3, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Tumeelewana? Kama umeelewa nipungie mkono. Ukiona roho yako imekuwa kama jiwe, hata kuja ibadani unashindwa, wewe ushashindana na mamlaka. Hujanielewa. Ukishindana na watu wanaokuongoza utapoteza hata ile neema ya ibada. Na nyinyi ni wengi, bora kule kwangu nyinyi ni wengi, hata ukikaa nyumbani hamna mtu atakaa ajue. Utakaa nyumbani na kazi ya Mungu utashangaa inaendaga tu, inaendaga tu, inaendaga tu. Hivi mnanielewa? Sema sitashindana. Mungu akusaidie. Tito 3. Tito 3. Tito 3. Nataka nimalize lakini haya lazima nikwambie. Tito 3. Biblia inasema uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na wenye mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Haleluya. Hii haihitaji hata mahubiri. Timotheo anamwambia Tito. Tito alitumwa Krete kwenye kanisa kule, kwenye hilo kanisa. Kwenye Tito moja pale alitumwa kwa Wakristo nafikiri wa Krete. Alitumwa kwenda kuandaa kanisa kule. Akawaambia wafundishe watu kutii watu wenye uwezo, watu wenye mamlaka na kufuata kila jema watakaloambiwa. Umeambiwa sadaka za umoja ni jambo jema, fanya. Umeambiwa kuna harambee ya majengo pale ni jambo jema, fanya. Kila jambo jema fanya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tito alisisitizwa hilo. Alisisitizwa hivyo. Na Petro wa kwanza mlango wa pili. Petro wa kwanza mlango wa pili. Na nasoma haya maandiko kwa ajili ya huduma iliyoko mbele yetu. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13 mpaka wa 18. Petro wa kwanza 2:13 mpaka 18, nasoma kwa msaada wa Mungu. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Hawa tunaweka wakfu na uongozi wenu na mchungaji wenu na viongozi wenu. Tii kila wanachoamuru kwa ajili ya ufalme. Kama ni mwenye cheo, ikiwa ni mfalme, kama ni mwenye cheo kikubwa, tii. Ikiwa ni wakubwa, tii. Kama wanaotumwa naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Watenda mabaya wanapigwa kisasi, watenda mema wanasifiwa. Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwa kutenda mema, mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Katikati ya kusanyiko kuna watu wajinga na kuna watu wapumbavu. Watu wapumbavu wanajua, alafu wanaeneza maneno mabaya, maneno ya kufarakanisha, maneno ya ugonganishi. Wanaelewa. Hakuna watu wabaya kama watu waelewa ndani ya kanisa ambao wamechagua kufanya jambo lao kinyume na Mungu. Sasa maandiko yanasema hivi, mkiwatii viongozi wenu hawa wajinga na wapumbavu, mtawafunga midomo yao. Haleluya. Mnisamee kama injili yangu ina maneno makali. Mstari wa 16, kama walio huru, ili wasiutumie uhuru huo kwa kustiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Kwamba kila kitu lazima twende kwa kushirikishana. Sichukii, ni kitu kizuri. Lakini maandiko yanasema huu uhuru watu wakicheza nao watautumia vibaya. Katoliki padri akisema imeisha. Au uongo jamani? Kuna watu mnakereka kama sikuboi nipungie mkono. Petro anasema angalieni, kuna uhuru katikati ya hii injili, lakini hakikisheni ya kwamba mnakuwa watiifu. Huu uhuru wa kuhoji mambo usikupe kiburi cha kuhoji mambo kwa nia ya kuharibu.
Kuna mwingine atanielewa Jumatatu. Mstari wa 17, waheshimu watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni Mungu heshima. Mpeni heshima mfalme. Hallelujah. Na kwa hili ndio andiko la mwisho tutaagania hapo. Waibrania 13:17. Waibrania 13:17. Waibrania 13:17. Biblia inasema hivi, Waibrania 13:17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Unapomdharau kiongozi wako, hujui amelala saa ngapi alikuwa anafanya uinjilisti. Hujui amelala saa ngapi alikuwa anakuombea. Hujui amelia machozi kiasi gani kwa ajili ya wito aliopewa. Hamjui ni saa ngapi. Unajua sisi wachungaji kuna saa unajiulizaga nimeitwa au nimejiita. Mimi nishajiuliza maswali maradufu. Kuna siku moja nikajiuliza, hivi nimeitwa au nimejiita? Mbona ngoma inakuwa nzito namna hii? Nikaomba, nikafunga, nikaomba, nalia. Sasa ingeweza kuta unalia ni mtu mmoja tu ameamua kutoa machozi kisado. Maandiko yanasema watiini, waheshimuni wao wanaoongoza kwa sababu wanakesha. Unaweza kumnyima mwenyekiti wako wa jumuiya usingizi halali kisa wewe umtii umheshimu. Mama nani amecheka sana. Anasema ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingefaa ninyi. Unaelewa? Kuna kufanya kazi ya Mungu kwa furaha na kufanya kazi ya Mungu kwa kuugua. Unapoongoza watu ambao hawaelewi gharama unayoitoa kwa ajili yao, wanaweza kutengenezea mazingira ya kuwaongoza kwa kuugua. Lakini wakielewa, unaongoza kwa furaha, maana wanakutia moyo, mara wamekuletea mchele, mara wamekununulia zawadi, mara wamekwambia usihangaike mama nani, usihangaike, hizi nyumba zilizobaki naomba na mimi nizipitie. Si ndio mama nani? Relax kidogo. Ndio natakiwa muwasaidie hao wapendwa namna hiyo. Hallelujah. Hallelujah. Kuna andiko moja limedondoka lakini lilikuwa linasema hivi: watiini sio hao wapole tu, hata wenye ukali. Wewe kazi yako ni kutii. Sio kila mtu amefundishwa kuongea kwa kunyenyekea. Kuna mwingine, mbona hujafanya, mbona hujafanya, mtii. Kuna mwingine ni pole, jamani naomba basi msiache kuja jamani, usimuone boya, huyo naye mtii. Tusimame. Tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, maandiko anasema ndivyo itakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza na kuyatenda mapenzi yangu niliyoliagiza. Naomba utimize mapenzi yako ambayo umeyaficha katika mafundisho na mahubiri na maandiko haya niliyoyasema katikati ya kusanyiko hili. Katika jina la Yesu, neno hili likazae mbegu, na hiyo mbegu Mungu wa mbinguni ikadumishe nguvu yako ndani ya viongozi wanaoenda kuwekwa wakfu kanisa na usharika huu, ukaone wepesi, ukaone kukua. Shetani asiruhusu kukatokea vita alafu akatupokonya kile tulicho nacho. Ulisema shikeni sana mlicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Mungu, tuinulie msaada kutoka kwako ndani ya washarika na ndani ya viongozi, neema ya kuomba na kushikamana, ili tusiibiwe vitu vya thamani ulivyoweka ndani yetu, ndani ya usharika huu wa Hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Tukae. Kama mvua ishukavyo.